Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Salama. Kwa nini una furaha sana?
Ninafurahi kwa sababu ya kushangilia ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika cha Paji.
Ushindi wa Chama cha Mapinduzi katika kijiji cha Paji.
Ndio.
Na kumbukumbu zangu, na wewe ulikuwa ni mgombea katika ni kitongoji gani kile kweli?
Ndio. Kitongoji cha Mwangelele, mimi ndio nimeibuka kidedea kama mshindi.
Ulikuwa na mpinzani?
Nilikuwa na mpinzani, ndio.
Umeshinda kwa kupata kura ngapi?
Nimeshinda kwa kupata kura 34 kwa tatu.
Kwa tatu.
Yeye akapata tatu.
Sasa unaweza ukaniambia ni mbinu gani ambayo umeitumia kupata ushindi mkubwa kiasi kile?
Tuna wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kitongoji chetu kwa wingi, lakini vile vile waliokuwa wamejiandikisha walikuwa 96, walikuwa 96, lakini kwa bahati mbaya tu wengine hawakufika kwa sababu ya udhuru mbalimbali, lakini hata hivyo bado nikaendelea kushika ushindi.
Ndio. Walikuwa 96. Ndio. Mgombea mwenzako ambaye ulikuwa unashindana naye kwa kupata kura tatu, unamwambia nini?
Ndio. Mimi namwambia kwamba abadilike kutoka chama kingine kuja Chama cha Mapinduzi, maana ndio chenye sera ambacho wananchi na wanachama kwa ujumla wanazikubali hizo sera, sera ambazo zinawapeleka watu katika maendeleo.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unataka kusema kwamba unamuita ajiunge kwenye chama cha cha Mapinduzi na mtampokea kabisa vizuri kabisa.
Chama cha Mapinduzi, wala haina shida, hatuna ubaguzi sisi katika chama chetu.
Basi nashukuru.
Yeyote yule anaweza kukubalika akaja tukamuunga mkono na tukawa pamoja.
Ndio. Safi sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.